Kwa hiyo mimi sisomeki. Leo hapa nacheka, lakini siku hiyo nikija nikikuona huna ulichokifanya, labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kaniambia twende zetu katibu kwa wale vijana wetu, twende tukafuatilie nini wanachofanya, sitocheka siku.
Katibu tawala wilaya ya Mkoani Bi Miza Hassan Faki amewaomba Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo Vidogo na Kati Zanzibar yani SMIDA, ambao ni wasimamizi wa mradi wa SEBEP, kuandaa utaratibu wa utoaji wa mikopo kwa kijana mmoja mmoja ili lengo la mradi huo liweze kufikiwa. Ametoa ombi hilo wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa vijana 50 wa wilaya ya Mkoani huko katika ukumbi wa Umoja ni Nguvu Mkoani. Amesema miongoni mwa sababu zinazopelekea miradi mingi ya vijana kutokufanikiwa ni mikopo ya miradi hiyo kutolewa kwa vikundi badala ya kijana mmoja mmoja, kwani baadhi ya vijana wanaoshiriki katika miradi hiyo hawana nia ya dhati ya kuendeleza miradi hiyo ipaswavyo.
Kitu kimoja kikubwa ambacho kinawarudisha nyuma vijana ni kuwawezesha mitaji kwa njia ya makundi. Sasa ni kuna kuombeni, tukiamua kuwawezesha vijana, kila kijana awezeshwe binafsi, akakifanya kile ambacho anakikusudia kufanya, na huyo ndipo tutaweza kumkamata. Kwa nini hukufanya? Hatuweza kutuambia kwamba mimi ndio nakuja peke yangu, anza kuwaje tena mimi kama nikae. Hatoweza. Na imani akijua kwamba huo ndio msingi wangu, haya ndio maisha yangu, atakuwa tayari kujiendeleza, anaweza kufikia yale mafanikio.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Ali Suleiman Abedi amesema mradi huo utawezesha vijana kuweza kujiajiri na kuajiriwa kupitia fursa mbalimbali zilizowazunguka ikiwemo bahari.
Huu ni mradi wezeshi, kuwezesha vijana kuweza kujiajiri, lakini pia waweze kuajirika, kwa sababu ukiweza kusoma katika hizi sekta za uchumi wa buluu ukapata mafunzo vizuri, ukaweza kujiendesha mwenyewe vizuri, zitakapokuja ajira katika serikali hautoachwa. Maana yake itakuwa ni sehemu moja wewe ya kuwasaidia wengine.
Naye afisa kiungo kutoka Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo Vidogo na Kati SMIDA Bizeyena Ahmed Kasim amesema jumla ya vijana 1500 kutoka Unguja na Pemba wataweza kunufaika na mradi huo kwa kipindi cha miaka 3.
Mradi huu kwa upande wa SMIDA eneo lake kuu ni kuwajengea uwezo vijana wasiopungua vijana 1500. Katika vijana 1500, vijana 800 watakuwa ni Unguja na vijana 700 watakuwa ni Pemba. Kwa mwaka wa mwanzo kwa upande wa SMIDA takriban tutakuwa na vijana wasiopungua 500. Katika vijana hao 500, 200 watakuwa ni kutoka Pemba na 300 watakuwa ni kutoka Unguja.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki katika mafunzo ya mradi huo wamesema mafunzo hayo yatawasaidia kwa kiasi kikubwa kuzitambua fursa mbalimbali za maendeleo na kuahidi kuzifanyia kazi fursa hizo.
Kwa jina naitwa Fatma Abdalla Ali, natoka shehia ya Chokocho. Najua hii kwangu mie ndio chanzo cha ajira yangu ambako inatokana na Mheshimiwa Rais. Lakini kwa leo nimejifunza mengi, lakini kwanza nimejifunza kujitambua kwa sababu utaniwezesha kujikwamua katika maisha. Tupo tayari na tutaufanyia kazi kwa sababu hii ni fursa ambayo kuwa kuna vijana wengi ambao kwa wapo mitaani hawajaipata. Lakini sisi tulioipata inabidi tuifanyie kazi.
Kwa jina anaitwa Juma Abdalla Juma aka Pengo, kijana ninayetoka katika shehia ya Michenzani, wadi ya Michenzani, jimbo la Mkoani. Na fursa za uchumi wa bluu zipo. Kwa mfano kama mimi kijana nilikuwa bado tu sijajitambua, lakini sasa baada ya kutoka kwenye mafunzo napaswa kujitambua, naweza kuwekeza, yani kufanya uvuvi wa chaza, kome, mwani na samaki, hata ufugaji wa kaa.
Kwa majina naitwa Hafsa Hamisi Ali kutoka shehia ya Uweleni. Tumejifunza mambo mingi toka asubuhi, tumesoma namna ya ujinsia, kujitambua, lakini na sisi vijana mimi naambia tupambane. Ajira zipo, mtu anajiajiri mwenyewe kama yeye. Ushafahamu? Tupambane na maisha.
Kwa majina naitwa Nasir Muhammad Juma, natokea shehia ya Uweleni. Kwa kweli tunashukuru sana vijana. Leo hii tumepata mafunzo haya, sababu haya yameandaa kijana kujitambua zaidi, na sio kujitambua peke yake tu, kuona namna gani unafikia fursa ambazo serikali imeziweka ili kuweza kufikia malengo ya kijana huyu, sababu wanakueleza vile vile uweze kujiajiri na pia uweze kuajirika vile vile.
Kwa jina naitwa Ilham Nasur Haji, nakaa shehia ya Ng'ombeni. Lakini sisi tuliokuja kwenye mradi huu hapa tunaahidi, maana yake tumepata mafunzo mengi na tumejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaahidi kwenye mradi huu ambao kwa tupo ambao kwa tunauanzisha tutautumikia inavyopaswa.
Na vile vile vijana tusijipe imani potofu tukasema kama Dr. Hussein anaweza akatuajiri sote kwenye serikali. Hapana, tunatakiwa baadhi, hata kama ajira zitakuja, lakini kuna ajira nyingine binafsi za kujitegemea wenyewe. Na naamini ajira ya kujitegemea mwenyewe ndio mzuri sana, kwa sababu una uhuru wa kufanya chochote ambacho kwa unajisikia. Lakini kile kitu ambacho kwa umeajiriwa upo kwenye serikali inakuwa ni ngumu, kwa sababu ukitaka kitu kwanza mpaka uombe ruksa, lakini ikiwa ni kazi yako mwenyewe unajiongoza, naamini itakuwa huna msimamizi, msimamizi ni mwenyewe.
Mimi ni Hassan Mselem wa Gingingi Online TV.